Yudas Msangi ni meneja wa TANROADS mkoa wa Iringa. Mkoa wetu una jumla ya kilomita 1271. Kati ya hizo kilomita 460.83 ni barabara kubwa, barabara kuu na kilomita 753.83 ni barabara za mkoa. Kati ya barabara hizo kilomita 453 ni barabara za lami. Ndani ya miaka 3 tumefanya miradi kadhaa katika mkoa wetu. Miradi ambayo inaendelea ina jumla ya shilingi bilioni 270. Miradi hiyo iko mitano, nitaitaja kama ifuatavyo. Mradi wa Iringa Bypass ambao ni kilomita 7.4. Katika mradi huu tuna mkandarasi anaitwa Sinohydro Corporation Limited. Mradi huu mpaka sasa hivi umefikia asilimia 90 na utakamilika hivi karibuni. Tunategemea tarehe 30 mwezi wa sita mradi huu utakamilika. Mradi wa Ipogolo Kilolo tuna mkandarasi yuko pale anaitwa China Hunan, anafanya kazi ile kwa shilingi bilioni 60.14 pamoja na VAT. Mradi huu umeanza tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2024 na tunategemea utaisha tarehe 28 mwezi Januari mwaka 2026. Mradi huu tumelipa fidia ya wananchi shilingi bilioni 2.5, wananchi 571. Mradi mwingine ambao unaendelea katika mkoa wetu ni barabara ya Mgololo Mafinga Mgololo kilomita 80.68. Barabara hii ina mkandarasi anaitwa Sinohydro Corporation Limited, anafanya kazi kwa shilingi bilioni 110.6 na iko katika mpango wa EPC plus Finance, Engineering, Procurement, Contracting and Finance, ambapo tunategemea mradi huu utaanza hivi karibuni. Barabara ile ina mbao za kutosha kule, kiuchumi ni barabara nzuri sana, ina mbao, inapita katika msitu wa Sao Hill, msitu wa Mgololo na pia kwenye kiwanda cha karatasi. Barabara hii ni trunk road, itakapokamilika ina maana katika mkoa wetu barabara zote kuu zitakuwa na kiwango cha lami. Mradi mwingine kuna daraja la Lukosi 2 ambayo unafanywa kwa shilingi bilioni 2.8. Kazi iko asilimia 25 utaiona, na hapo hiyo miradi mitano inatimiza shilingi bilioni 270. Kuna kazi ambazo tunategemea zitaanza hivi karibuni, barabara ya Iringa Msembe ambayo kwa kukadiria ni kama bilioni 156, ina kilomita 104, iko katika manunuzi na sasa hivi inafanyiwa valuation. Barabara hii iko katika mpango wa TANTIP, inafadhiliwa na World Bank. Hivi karibuni tunategemea tutasaini mkataba na kule tutalipa fidia, ziko kwenye process, fidia za wananchi 1442 ambao ni sawasawa na shilingi bilioni 7.4. Kwa jumla kabisa tukijumlisha kazi zote hizo ni shilingi milioni 426. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha zote hizo. Pia tumepata special fund katika kipindi hiki cha miaka 3 ambazo zilikuwa nje ya bajeti kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya Iringa kwenda Dodoma. Iringa Dodoma, kama mnavyoelewa, barabara ile ni barabara kubwa na ina magari mazito. Kwa hiyo tunaimarisha lile tuta. Ndani ya miaka 3 tumefanya kazi ya shilingi bilioni 12.3 ambao tumefanya kilomita 11.6. Mradi mwingine ambao ni special fund ni huu mradi wa Kitonga ambapo tupo hapa. Katika mradi huu kama mnavyoelewa, huu mlima una kilomita 7.6. Mlima huu una kona nyingi na kilima chake ni kikali mno. Kwa hiyo serikali kwa kuona hiyo, kwa sababu ya ajali na muda mrefu kutumia hapo, serikali ikaamua kufanya masuluhisho ili watu waweze kupita kwa urahisi na kwa muda mfupi.
Tuna masuluhisho ya aina mbili: suluhisho la muda mfupi ambalo ndio linaendelea sasa hivi na suluhisho la muda mrefu. Katika suluhisho la muda mfupi tumeweka mkandarasi anaitwa Mtwivila Traders Limited ambaye anafanya kazi kama mnavyoona kwa gharama ya shilingi bilioni 6.4. Huu mlima una kona zaidi ya 20 ambazo ni kali, kona ndogo ndogo za kawaida na zile ambazo ni kali ni zaidi ya 20. Kwa hiyo kati ya hizo 20 kwenye suluhisho la muda mfupi tunafanya kona tano ambazo ndio anaendelea nazo, zitatupa urefu, ziko sehemu mbalimbali, zitatupa jumla ya urefu wa kilomita 1.6 na upana wa mita 5, ambayo sehemu ya kutembea magari itakuwa mita 4 na mita 1 itakuwa ni mfereji. Katika suluhisho hili la muda mfupi pia tutaweka vioo katika zile kona nilizosema takriban 20. Tumechagua kona kali zaidi 16 ambavyo tutaweka vioo 21. Kiwango cha kazi ambacho kitafanyika ni ku blast, tutachoronga hiyo miamba na kuivunja, tunafanya blasting ili tuweze kupata level. Baada ya hapo tutaweka tabaka mbalimbali za udongo ambazo tabaka la kwanza litakuwa G15, la pili G45 na juu kabisa tutamwaga zege kama ambayo inaonekana katika existing roads. Kazi hii tunategemea itafanyika kwa muda wa miezi 7 na mkandarasi wetu kama nilivyosema ni Mtwivila Traders. Kwa hiyo by mwezi wa 10 hapa au wa 11 tutakuwa tumekamilisha kilomita 1.6 na tutakuwa tumepunguza foleni kwa kiasi kikubwa. Kazi hii itakuwa endelevu kadri tunavyozidi kupata pesa mpaka kilomita zote 7.3 zitakapokamilika kuzipanua. Katika suluhisho la muda mrefu tumeweka consultant, mhandisi mshauri ambaye tulimuengage tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka jana 2023 kwa gharama ya shilingi milioni 515.9. Atafanya kwa muda wa miezi 12, tunategemea atamaliza tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka huu. Kazi atakazofanya mhandisi mshauri, kwanza katika hadibu za rejea tumempa aina tatu za kazi za kufanya ili atupe ipi itakuwa na suluhisho ambalo ni economic na ambalo linatekelezeka kwa urahisi. Suluhisho la kwanza ni kuangalia njia, kwamba tukiipanua njia ngapi zitafanya magari yapite kwa usahihi bila matatizo yoyote na bila kusababisha foleni. Anaweza akasema njia 4 au njia 5 au kuendelea. Ya pili, kuna alternative road ambayo ina kilomita 31. Ataiangalia kama itafaa, atatushauri pamoja na kuangalia sababu za kiuchumi. Ya tatu ni kuchoronga mlima kwa zaidi ya kilomita 7.3 chini kwa chini ili tuweze kuona kwamba hiyo itakuwa ni suluhisho sahihi. Kwa hiyo atatushauri by hiyo mwezi wa 10, na sisi tutaangalia kutokana na bajeti tulionayo na mahitaji yetu, tuone njia ipi itakuwa sahihi. Hapo tutakuwa tumepata suluhisho la muda mrefu.
Mimi naitwa Engineer Jasper Humphrey Kawiche kutoka kampuni ya Mtwivila Traders and Construction Company Limited iliyopo Dar es Salaam, ambayo ndio inatekeleza huu mradi wa upanuzi wa muda mfupi wa hii barabara ya Kitonga. Sisi kama wazawa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuamini kwamba tunaweza kufanya kazi kama hii hapa. Tunategemea hii kazi mpaka mwezi wa 10 tutakuwa tumeshaimaliza. Wakandarasi wazawa tunapopewa fursa kama hii huwa tunajijengea uwezo. Tunajenga uwezo kwa sababu tutaanza kununua vifaa ambavyo vinafanya kazi kama hizi. Na hizi kazi kama hizi kwa sababu ziko nyingi Tanzania hapa. Kwa hiyo ukinunua vifaa kwa ajili ya mradi huu hapa, unaweza kuvitumia kwenye mradi mwingine unaofanana na huu hapa. Na pia huwa vijana wetu wanakuwa wamepata elimu, wanapata ufahamu jinsi ya kufanya kazi kama hizi. Kwa hiyo inakuwa ukipata tena kazi kama inakuwa ni rahisi, kwamba una vijana wa kufanya kazi na vifaa unavyo.
Kwa jina naitwa Sele Kasenegala, Nashukuru kwa kazi ambayo naiona inafanyika Kitonga hapo. Zamani kweli kulikuwa kuna ajali sana zimetokea, lakini kwa sasa naona jinsi rais anavyovifanya, najua mambo yatakuwa mazuri. Na mpaka sasa tunaangalia jinsi barabara inavyofanyika huku, tunaona watu wanabomoa huku, milima inapasuliwa. Kwa kweli tunashukuru sana.
Mimi kwa jina naitwa Shaban Mape, dereva wa ETG Logistic, na mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya kuhusu mlima. Mlima ulikuwa na changamoto sana, unaweza ukaja hapa ukakaa masaa 2 hadi 3, lakini sasa hivi pamoja na wanafanya kazi, wanaruhusu gari za upande mmoja, zikiisha za huko wanakuja kuchukua gari za upande wa pili. Tunashukuru sana, hakuna changamoto kubwa, na askari wapo masaa 24 na kazi wanaifanya masaa 24. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri wanayoifanya kwenye huu mlima wa Kitonga. Hapo awali ilikuwa unaweza ukaja mkakuta gari moja imeharibika hapa, ni changamoto kubwa sana. Unaweza ukakaa masaa 2 hadi 3, na siku nyingine askari wa Ruaha Mbuyuni kule wanakuambia Kitonga kumeziba, mnabidi mlale pale pale, njia haipitiki. Na tumeshawahi kulala sio mara moja mara mbili, lakini kwa sasa hivi pamoja na kazi inafanywa, lakini magari yanaendelea kupita na kazi inaendelea vizuri.
Jina naitwa Athanas January Sigoma, ni nasafiri tu kutokea Dar es Salaam kwenda Mbeya. Mara nyingi huwa nasafiri kwenye barabara hii kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, na eneo hili la Mlima Kitonga limekuwa ni eneo ambalo limekuwa na kero nyingi, hasa pale ambapo inatokea breakdown. Wakati fulani gari zikiharibika huwa kunatokea jamu kubwa sana na shida inakuwa ni kubwa sana kwa wasafiri tunaosafiri. Inatokea kuchelewa sana katika safari zetu kwa sababu ya jambo hili. Sasa zoezi ambalo serikali inaendelea nalo hapa sasa linaanza kutupatia matumaini kama wasafiri ya kwamba sasa habari ile ya kupoteza muda itakuwa haipo, kusafiri kwa wasiwasi. Maanake wakati mwingine hata kusafiri tunasafiri kwa wasiwasi kwenye hizi kona na inakuwa ni tabu sana. Lakini sasa zoezi ambalo linafanyika sasa linatupatia matumaini ya kwamba sasa tutakuwa tunasafiri kwa raha, unasafiri ukiwa roho yako ikiwa imetulia, kwa sababu hapa mahali kwa kweli palikuwa panasumbua sana. Kwa hivyo tuwapongeze serikali sana kwa jambo hili na tuwatie moyo wasonge mbele katika jambo hili, waende kwa spidi, mradi uishe ili tuendelee kufurahia safari zetu kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya.
Kwa majina naitwa Mwila Paulo Kabwe, ni dereva wa kampuni ya New Force. Kulingana na changamoto ambazo tulikuwa tunazipata kupitia barabara yetu hii hapa Kitonga, kwa huu utanuzi wa barabara ambao unaendelea kwa sasa, kiukweli kama madereva tunajisikia fahari sana kutokana na huu utanuzi, lakini pia tuipongeze sana serikali pamoja na askari wetu wamekuwa wakionyesha ushirikiano katika kutuongoza pale inapokuwa barabara inakuwa ina jamu. Kwa hiyo hii italeta manufaa makubwa sana na kupunguza jamu ambayo ilikuwa inatokea mara kwa mara pindi inapokuwa gari imepata breakdown. Kwa hiyo nipongeze serikali pamoja na watendakazi wote ambao wanasimamia juu ya huu utanuzi wa barabara. Ningependa kuwashauri pia waifanyie kwa haraka haraka ili tupunguze hii jamu. Itapendeza sasa hivi. Itapendeza sana kwa kweli, tumefurahi.
Miradi ambayo imeshakamilika ni Pawaga Junction kuelekea Pawaga Itunundu kilomita 71.93. Hii kazi imeshafanyika, mhandisi mshauri ameshakamilisha, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tunaweza tukaitangaza hivi karibuni kazi hii kwa kilomita 20 kiwango cha lami. Tutakuwa tunaenda kadiri fedha zinavyopatikana. Mradi mwingine wa upembuzi yakinifu ambao umekamilika ni barabara ya Kilolo Idete kilomita 33.88. Hii nayo imekamilika, kwa hiyo tutakapopata fedha tutaijenga katika kiwango cha lami. Miradi ambayo inaendelea ya upembuzi yakinifu na mradi wa Mlima Nyang'oro, barabara ya Iringa kwenda Dodoma, kipande cha Iringa Mtera, kuna mlima Nyang'oro pale kuna kilomita 14. Katika mlima ule kuna tatizo la mawe kuporomoka hasa wakati wa mvua. Kwa hiyo tumemwengage mhandisi mshauri aweze kuangalia slope stability ya eneo lile na ili atupe solution kwamba tunafanya nini pale, na pia kuangalia ile barabara ambayo ni existing road kwamba tunafanya kitu gani kufanya improvement katika eneo lile. Mhandisi mshauri anaitwa H Engineer.
Na atafanya kwa milioni 210.3. Kazi nyingine ya uhandisi ushauri consultant services ni barabara ya Nyigo Mgololo na barabara ya Kinyambo C Kihansi. Hizi tunazitangaza, ziko katika budget. Kwa hiyo tutakapotangaza kazi zitaanza. Katika miradi yetu hiyo, kama nilivyoeleza mwanzo, tulikuwa na fidia. Zile fidia katika miradi minne jumla ya fidia ni bilioni 17.5. Katika miradi hiyo minne tumelipa miradi mitatu ambayo kazi zimeanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha na tumeweza kulipa hiyo miradi. Mradi ambao hatujalipa sasa hivi ni mradi wa Iringa Msembe, ambapo kule uko katika tathmini umeshatangazwa na sasa hivi zile fidia tumezipeleka kwa mthamini mkuu wa serikali, akizipitisha hivi karibuni tutatafuta fedha kwa ajili ya kuwalipa wananchi katika eneo hilo ambayo ni bilioni 7.4. Kuna mradi wa airport katika mkoa wetu. Ilikuwepo airport ya zamani ambao tumeamua kufanya improvement ili kile kiwanja kiwe kirefu.
Kwa majina anaitwa Engineer Hosea Machaka, ni msimamizi wa kitengo cha miradi ya maendeleo. Kwa kuanzia mradi huu wa airport una gharama ya bilioni 63.742 na muda wake wa utekelezaji ni miezi 36, ambapo mkandarasi wa mradi huu ni Sinohydro Corporation, kampuni ya Uchina, na msimamizi wa mradi huu ni TECU, maana yake ni TANROADS Engineering Consulting Unit, ambaye ndio anasimamia mradi huu. Kwa sasa mradi uko asilimia 90. Kazi zilizopangwa ni ujenzi wa sehemu ya kuruka na kutua ndege, yani ambayo inaitwa runway yenye urefu wa kilomita 2.1. Kuna ujenzi wa maegesho ya uwanja wa ndege ambayo tunaita apron yenye size ya mita 180 kwa 126. Kuna ujenzi wa njia ya mchepuo, yani tunaita taxiway yenye urefu wa mita 155 kwa upana wa 23. Pia tuna jengo la abiria la muda, temporary terminal building. Kuna kituo cha nishati, energy center. Kuna jengo la fire, kuna jengo la zimamoto na pia kulihusisha ujenzi wa fence, perimeter fence. Pia mradi huu umehusisha uwekaji wa taa za ardhini, yani kwenye runway na taxiway. Pia mradi huu ulihusisha ujenzi wa mifereji ya kutolea maji pamoja na njia ya kuingilia uwanjani ile tuliyoingilia access roads. Na kiujumla kazi zote zimefikia mwishoni. Kwa sasa kazi zilizobaki ambazo zinaendelea na uwanja ni pamoja na kuweka michoro ya uwanja ambapo tumeshaanza pre-marking kama inavyoonekana kote katika sehemu ya apron, runway pamoja na taxiway. Na kazi nyingine zinazoendelea mpaka sasa ni umaliziaji wa jengo la abiria. Kuna sehemu marekebisho machache yanaendelea pamoja na jengo la fire na kituo cha nishati. Pia gari la zimamoto limeshafika site. Pia tuna ujenzi wa drainage tunaendelea. Na kwa mradi huu ulijengwa kwa awamu mbili, maana yake tulianza phase ya kwanza ya mita 1250 ili tusifunge operations za uwanja. Kwa hiyo zilivyoisha zile ndege ndogo zikawa zinatumia, tukaenda phase ya pili ambayo ilikuwa imehusisha mita 850 ambayo ndio imemalizika hivi sasa, inasubiri kuweka surface marking. Na kiujumla mradi umeenda vizuri, umebaki vitu tu vichache vichache.
Katika mkoa wetu wa Iringa tumepata changamoto ya El Nino, mvua zimekuwa kubwa sana mwaka huu na tumefanya njia mbalimbali za kutufanya barabara zetu ziweze kupitika muda wote. Kwa mfano hapa hapa katika mlima wa Kitonga mawe yanaporomoka wakati wa mvua. Kwa hiyo tulikuwa standby muda wote usiku na mchana Kuweza kuondoa yale mawe.
Kwa majina naitwa Engineer Boke Marwa, ni mkuu wa kitengo cha matengenezo TANROADS mkoa wa Iringa. Katika hiyo miaka mitatu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tumeweza kupokea takriban shilingi bilioni 36.6 kwa ajili ya miradi ya matengenezo ya barabara na madaraja. Katika fedha hizo zimetusaidia, tumeweza kutengeneza barabara zetu zimepitika vizuri na pia zimeweza kuzalisha ajira takriban 3,057 ambazo ajira hizi ni za wazawa kwa maana ya Watanzania. Pia katika mkoa wetu wa Iringa, kama mnavyojua sasa hivi kuna shida ya mvua za El Nino, tumeweza kupata madhara makubwa katika barabara mbalimbali ikiwemo barabara ya Ipogoro Idete kwa maana ya sehemu ya Kidabaga na Mlima Msonza, barabara ya Iringa Msembe maeneo ya Nzii, Kidamali na Idodi, barabara ya Kinyanambo C Kihansi eneo la Vikula, Halimba na Ugesa, pia barabara yetu ya Tanzam hii eneo la Kibena na Idetero. Lakini kwa ushapu wa serikali yetu ya awamu ya sita wameweza kutuletea fedha kwa ajili ya kukabiliana na athari hizo, na tayari tumeweza kuzifanyia kazi na zinapitika kwa sasa. Na pia tunashirikiana na serikali za vijiji, ngazi za wilaya na hata mkoa kuhakikisha network yote ya barabara inapitika, na pale inapotokea tatizo wanatupa taarifa na tunachukua hatua za haraka. Pia Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, aliweza kutoa fedha za dharura kushughulikia barabara yetu ya Iringa Mtera kwa ajili ya kuiboresha tuta la Iringa Mtera. Tumeweza kupata takribani bilioni 12 na tumeweza kufanyia kazi kilomita 11. Pia tumeweza kupata fedha takriban bilioni 6.4 kwa ajili ya upanuzi wa mlima huu kama mnavyoona hapa, na kazi inaendelea.
Pia tuna miradi ya uwekaji wa taa beautification, ambapo tumeweka taa maeneo mbalimbali, jumla ya taa 313 tumeweka na zingine tutaziweka katika mkoa wetu wa Iringa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.6. Taa hizi zitasababisha usalama na kupendezesha mji wetu na pamoja na kuwafanya wananchi waweze kufanya biashara wakati wa usiku. Road Reserve katika mkoa wetu tumekuwa tukifanya, tunaelekeza wananchi, tunawapa elimu ili waweze kufuata sheria za Road Reserve.
Kwa jina naitwa Alex Mgongolwa, mimi ni afisa ustawi wa jamii lakini ni msimamizi wa hifadhi ya barabara kutoka ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa wa Iringa. Sisi kama wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Iringa tumekuwa tukisimamia hifadhi ya barabara. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Iringa umekuwa na changamoto za wafanyabiashara wadogo wadogo machinga ambao wanakuwa wanavamia maeneo ya hifadhi ya barabara bila kufuata sheria. Na ukizingatia serikali ya mkoa ilishatenga maeneo maalum kwa ajili ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo sisi kama TANROADS tumekuwa tukisimamia hizi sheria kwa kuwaelimisha kupitia viongozi wa mitaa kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo waende wakafanye biashara maeneo maalum yaliyotengwa na serikali. Na tunaishukuru serikali ya mkoa imekuwa ikitupa ushirikiano sana wakati wa utekelezaji wa mazoezi yetu kwa kutusaidia kuwapeleka wafanyabiashara katika maeneo maalum. Lakini eneo lingine tunaloliangalia ni masuala ya wizi wa vibao hivi vya miundombinu ya barabara. Nafikiri ndugu waandishi wa habari, hata nyinyi mmekuwa mkisikia vibao vya barabarani vimekuwa vikiibiwa sana. Kwa hiyo tunashukuru viongozi hao wa serikali za vijiji na mitaa wamekuwa wakitupa ushirikiano sana. Pale inapotokea kwamba vibao vimeibiwa au kugongwa barabarani, tumekuwa tukipewa taarifa kwa ajili ya kuvichukua na kuvirudishia katika maeneo husika. Lakini pia sisi kama TANROADS tunashughulikia pia masuala ya tozo za ile miundombinu inayowekwa ndani ya hifadhi ya barabara, kwa mfano uwekaji wa miundombinu ya maji, mabango na kutoza fine kwa wale watu ambao wanafanya, wale madereva wa vyombo vya moto ambao wanafanya matengenezo kinyume cha sheria barabarani. Kwa mfano masuala ya umwagaji wa mafuta, masuala ya upigaji jeki kwenye lami bila kuweka kibao.
Hayo yote ni mambo ambayo yamekuwa yakisimamiwa na TANROADS. Vile vile bila kusahau maeneo ya mjini, tumekuwa tukipata changamoto sisi kama TANROADS katika masuala ya parking, maegesho. Yako maeneo maalum ambayo yametengwa kwa ajili ya maegesho. Kwa mfano hapa tulipo eneo hili la maktaba ni sehemu maalum kwa ajili ya maegesho, lakini unakuta waendeshaji wa vyombo vya moto hapa mjini wamekuwa wakipaki katika maeneo ambayo sio rasmi. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kutoa elimu, na nyinyi kama waandishi wa habari tunaomba mtusaidie katika kuelimisha hawa wananchi wafuate sheria. Pale wanapotaka kutumia eneo la hifadhi ya barabara ni lazima umuone muhusika, kwa maana ya TANROADS, uelekezwe utaratibu ni upi wa kufuata. Na tumekuwa pia na utaratibu wa kuja kwenye vyombo vya habari pia kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kutoa hizi elimu.
Mafanikio ya miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna namna unaweza ukatenganisha mafanikio haya na kazi kubwa inayofanywa na Wizara ya Ujenzi kupitia taasisi yetu ya TANROADS. TANROADS ikiwa ni wakala wa barabara imefanya kazi kubwa sana kote nchini. Kwa sisi wananchi, viongozi na watumishi wa wilaya ya Iringa, tunaweza tukasema miaka mitatu ya mafanikio ya Dr. Samia Suluhu Hassan yameleta mageuzi makubwa sana ya sekta ya miundombinu katika wilaya yetu. Na kwa hapa tunaweza tukaangazia maeneo ya miradi ya kimkakati. Kwetu sisi hapa tunao mradi mkubwa sana wa ujenzi wa airport ambao ukiwa ukitekelezwa chini ya TANROADS. Airport ni mradi wa kimkakati kwetu kwa sababu ni njia ya mawasiliano ambayo inafungua mahusiano yetu ya kiuchumi, ya kibiashara na ya kijamii baina ya Iringa na maeneo mengine yote. Iringa ina utajiri wa kilimo, lakini na utajiri wa hifadhi, lakini wanakujaje watu katika eneo letu la Iringa? Kufunguka kwa airport hii kunakwenda kufungua uchumi wa wananchi wa Iringa. Kwa hiyo tunapongeza miaka mitatu, wakati tunaipongeza pia TANROADS kwa kazi kubwa iliyofanyika ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa kimkakati wa ujenzi wa airport. Lakini pamoja na hivyo, sisi wote tunafahamu kwamba Iringa pia inayo hifadhi ya Ruaha, hifadhi ambayo inatoa mamilioni ya watalii kutoka dunia nzima kuja kuitembelea. Hifadhi hii ili kuiongezea thamani kwa maana ya namna gani watu wanafika, TANROADS wanaendelea na mradi mkubwa ambao unakwenda kutekelezwa pale wa kilomita 104. Utekelezaji wa mradi wa kilomita 104 ya barabara kuelekea katika hifadhi ya Ruaha ni ufunguo mwingine wa uchumi na biashara katika wilaya yetu ya Iringa, ambao tunakwenda kufungua uchumi wa wananchi lakini na uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo TANROADS kwenye hili pia tunaamini mradi huu ukikamilika watakuwa wamefungua mfunguo mwingine wa kuelekea katika mafanikio makubwa. Na sasa tumekuja na mpango mkubwa wa ujenzi wa barabara ya Iringa Bypass. Iringa Bypass ni jawabu la changamoto ya msongamano wa barabara, na kwa hili kwa kweli TANROADS wanastahili sana pongezi. Pale tunakwenda kujenga kilomita 7.3 ya bilioni 41.3. Na hapo mradi huu utakwenda kuondoa changamoto ya msongamano, utaondoa changamoto za kiusalama zinazotokana na ufinyu wa barabara, lakini pia utakuwa ni alternative way ya shida yote ambayo inawakabili wananchi kutoka katika ukanda ule. Hii ni kazi pia ambayo inatekelezwa chini ya TANROADS mkoa wetu wa Iringa, na ni imani yangu kwamba wananchi wataendelea kufurahia kazi hii endapo itakamilika kwa viwango. Lakini pia tunao mradi wa Pawaga Junction Itununu kilomita takribani 20. Barabara hii pia ni kubwa. Kama unafahamu Pawaga kule tuna mradi mkubwa wa kilimo na wananchi kule wanalima mchele kwa wingi sana. Namna gani wanasafirisha mazao yao ya biashara na ya kilimo kuja mjini? Barabara hii itakwenda kutoa utatuzi mkubwa ambao utatusaidia. Lakini pamoja na mafanikio yote ambayo tunazungumza chini ya wakala wa barabara Tanzania TANROADS, hakuna namna tutatenganisha mafanikio haya ya miaka mitatu na employment creation, utengenezaji wa ajira. Hivi tunavyozungumza kupitia maintenance tu, ukarabati peke yake kwa wilaya ya Iringa, zaidi ya ajira 3037 zimetengenezwa kutokana na ukarabati wa barabara unaosimamiwa na TANROADS mkoa wa Iringa. Na hapa ni vijana, kina mama na watu wa hali zote wanapata nafasi ya kuajiriwa katika miradi hii ya ukarabati ambayo inafanyika ndani ya wilaya yetu ya Iringa. Lakini katika miradi ya maendeleo, ukiachilia mbali maintenance, zaidi ya ajira 550 ambao ni sawa na asilimia 95 ya wazawa wanaajiriwa katika miradi hii. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata kwa kipindi cha miaka mitatu chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa TANROADS Tanzania. Na tunawapongeza sana kwa kazi hii kubwa ambayo wanaendelea kuifanya hapa. Lakini pia huwezi kuzungumzia miradi hii mikubwa inayotekelezwa bila kutaja kipengele cha compensation, fidia. Maeneo yote ambayo TANROADS wanatekeleza miradi ndani ya wilaya yetu ya Iringa, wananchi wamekuwa wakifidiwa katika maeneo yote ambayo yanaguswa na miradi. Na hii imeendelea kulinda uchumi wa wananchi bila kuathiri katika shughuli zao pamoja na uchumi wao kwa ujumla. Kwa hiyo kwetu sisi miaka mitatu ni miaka ya neema, miaka ya faida, miaka ya heshima na miaka ya utumishi uliotukuka chini ya TANROADS mkoa wa Iringa. Tunaishukuru TANROADS, tunaishukuru Wizara ya Ujenzi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kufanya mageuzi ya kimiundombinu ambayo kimsingi ndiyo msingi wa mageuzi ya kiuchumi kwa wilaya yetu na mkoa mzima wa Iringa kwa ujumla.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha zote hizi Kama mlivyoona, karibu bilioni 426 zinakuja katika mkoa wetu wa Iringa. Tunampongeza sana kwa kutoa hela zote hizo. Tunampongeza Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Bashungwa, amekuwa akitusaidia na kutuuliza mara kwa mara na kufuatilia. Tunamshukuru Katibu Mkuu Balozi Aisha, tunamshukuru Naibu Waziri, tunamshukuru Chief Executive wa TANROADS Engineer Mohamed Besta kwa kutusaidia kazi zetu hizi zinaweza kwenda vizuri. Pia nawashukuru viongozi wa mkoa, namshukuru mkuu wa mkoa, wabunge, wakuu wa wilaya, madiwani mpaka watendaji wamekuwa wakitusaidia katika kazi hizi inapotokea emergency mahali popote. Asanteni sana.